Madora TV.
Kiukweli sisi tunamshukuru sana Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaona kwamba kama wana wa Hanohano, wana wa hapa hapa Kisarawe, tumepata neema kubwa ya kuweza kuvutia makundi mbalimbali ndani ya taifa letu, nchi yetu ya Tanzania, kuweza kuthamini rasilimali ambazo zipo Tanzania, kuweza kuthamini vivutio mbalimbali ambavyo viko Tanzania, na tunafurahi zaidi kwamba tumeweza kuvutia kundi kubwa sana la vijana kuweza kuona thamani ya kutalii kwenye vivutio ambavyo viko kwenye nchi yao. Sasa sisi mwanzoni mwa mwaka huu tulifanya kitu ambacho tulikiita Kisarawe Ushoroba Festival. Na nawashukuru sana waandishi wa habari wote, tulishirikiana vizuri na tukio letu lile lilifanikiwa vizuri. Kulikuwa kuna mapungufu tukaomba radhi na tunajiandaa tena kwa festival nyingine kama ile kwa mwakani. Lakini baada ya pale tumeona kwamba hamasa ya watu mbalimbali kufika hapa imeongezeka maradufu. Nadhani hata wenzangu wa TFS wanaweza kuwa ni mashahidi. Na kikubwa kweli kwa ujio wenu nyinyi kama chama cha wasanii mkoa wa Dar es Salaam. Sio tu mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mkiwa na wawakilishi kutoka wilaya zote tano ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ni uthibitisho tosha kwamba harakati zetu katika kutangaza vivutio ambavyo viko ndani ya wilaya ya Kisarawe sasa imetiki. Imetiki. Na sisi tunasema kwamba hili ambalo tumelianzisha ni kwa manufaa ya taifa letu. Na tunafarijika sana kuona kwamba watu wameitikia kwa wingi na wanajipanga wao wenyewe kuja kuona, kuunga mkono serikali yao katika swala la utalii wa ndani. Huko nyuma maeneo haya mengi watu walikuwa wanatembelea walikuwa ni watu wa nchi za nje, na walikuwa wanakuja sana sana kufanya tafiti kama sijakosea. Lakini sasa hivi wenzetu hawa wa wakala wa misitu Tanzania wameweza kuboresha miundombinu ndani ya hifadhi yetu hii ya msitu, na sasa hata Watanzania kwa kupata hamasa mbalimbali na matangazo mbalimbali ambayo tumeyafanya, na wameweza na wao kuvutika kuweza kuona utajiri uliopo ndani ya Tanzania, utajiri uliopo ndani ya mkoa wa Pwani, utajiri ambao upo ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana sana sana. Wengi wenu wa kufika, nyinyi na pia mnakuwa ni mabalozi. Naamini nyinyi mtafika, mtarudi huko mlikotoka, mtahamasisha makundi kwa makundi na wao wataweza kufika. Na mimi naamini hii sehemu itakuwa booked, fully booked mwaka mzima. Kwa sababu wasanii ni kivutio, wasanii ni kioo cha jamii, wasanii mna mvuto. Na nyinyi mkionekana sehemu mnavutia watu wengi zaidi kutaka kujiuliza kwani kule kuna nini, mbona fulani kaenda? Mbona Bizawadi kaenda? Mbona Dude kaenda? Mbona dada Imelda mwandishi maarufu sana kaenda? Kuna nini? Kwa hiyo na wao watavutika kuweza kufika. Kwa hiyo mimi kikubwa, kwa niaba ya wananchi wa Kisarawe, kwa niaba ya serikali, pamoja na kwa niaba ya wenzetu hawa wakala wa misitu Tanzania, tunasema asante sana.
Kwanza nashukuru kabisa Madora TV, ni TV ambayo imeonyesha uzalendo mzuri sana hasa kwa tasnia ya filamu Tanzania, chama cha waigizaji tunawashukuru sana. Kama mkoa wa Dar es Salaam, kwa kweli kwa jambo la leo nyinyi kuwepo ni sehemu ya kuonesha jamii yale tunayofanya kama chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam. Niseme tu asanteni sana. Lakini leo tuna safari njema zaidi kwa chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu tunaenda kutembelea vivutio vya ndani. Hii ni kuonyesha jamii ni kwamba tuna vitu vya muhimu sana katika nchi yetu. Ukizingatia sisi ni kioo cha jamii na sisi tunaangalia na watu. Hivyo sisi kama wasanii, jamii inataka ijue, tuioneshe ya kuwa vivutio vya ndani ni faida ya taifa letu. Ndugu zangu, tuhamasike sasa kwenda Kisarawe na mbuga zingine. Hii yote ni kuboresha na kwenda spidi ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Tumeanza na mfumo huu na huu ni mwanzo tu, tunazindua, lakini utaratibu mwingine utaendelea. Asanteni sana.
Mimi naitwa Michael Kabogo, ni mjumbe wa mkutano mkuu Chama cha Waigizaji Taifa, na leo ni miongoni mwa watu wanaoratibu hili zoezi la utalii kwenye hifadhi iliyopo hapo Kisarawe. Kwa hiyo hii ni moja kati ya activity ambazo tunaziendea kwenye uzinduzi wa tarehe 29 ya Chama cha Waigizaji mkoa wa Dar es Salaam. So far nao niweze kusema kwamba hii ndiyo picha na taswira ya Chama cha Waigizaji mkoa wa Dar es Salaam, na hawa wanaoonekana wote ni sehemu ya wanachama wa Chama cha Waigizaji mkoa wa Dar es Salaam. Nadhani kwa wakati mwingine kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kupatikana kupitia kwenye hii event ambayo imeanza tangu sasa.
Naitwa Rahimu Mtangi, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam. Naomba niwakaribishe sana wananchi wote tuweze kwenda kushiriki kwa pamoja pale Kisarawe Watu wengi huwa hawafahamu pale Kisarawe kuna vivutio vingi sana. Huu ni utalii wa ndani na hawa wote unaowaona ni wasanii wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa maana tunayo wilaya ya Ubungo, wilaya ya Temeke, wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ilala, wote wako hapa kuhakikisha kwamba tunakwenda kushiriki ama kumuunga mkono mkuu wetu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo. Pale Kisarawe kuna vivutio vingi. Lakini umeshawahi kuona kwamba yuko panzi ambaye ana rangi ya bendera ya taifa? Huyo panzi anapatikana Kisarawe. Lakini kubwa zaidi, hawa popo wote mnaowaona mjini na vijijini wanaishi Kisarawe. Sasa twende Kisarawe ukajionee mwenyewe bila kusimuliwa. Asante sana.
Madora TV.